Kipindi Mwongozo Halisi wa Islam Ahmadiyya kinaletwa kwako kwa hisani ya Ahmadiyya Muslim Hospital Shanda. Tunapatikana Mumias East District, Shanda, kwenye barabara ya Shitoto. Ahmadiyya Muslim Hospital Shanda ni shirika lisilo la kiserikali linalosimamiwa na madaktari kutoka mataifa ya kigeni na linatoa huduma za matibabu mbalimbali zikiwemo huduma ya kinga pamoja na upasuaji. Tuna vitanda 65 vya kulaza wagonjwa kwenye wadi zetu. Ahmadiyya Muslim Hospital Shanda ina mahabara inayotumia vifaa vya kisasa kama vile huduma za scanning na ECG na pia mpango wa huduma za maternity. Ahmadiyya Muslim Hospital Shanda ina daktari wa homeopathy anayetembelea hospitali hiyo kila mwezi. Jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya ni ufufuo wa dini tukufu ya Kiislamu ambayo ilianzishwa na Hadhrat Mirza Ghulam Ahmad wa Qadian, amani iwe kwake, ambaye ndiye Masihi aliyeahidiwa na Imam Mahdi wa zama hizo za mwisho. Habari za kuja kwake zilibashiriwa na Mtume Muhammad, amani na baraka za Mungu ziwe kwake. Jumuiya hii inahubiri upendo kwa wote na chuki si kwa yeyote katika dunia nzima. Na karibu kwa kipindi cha Mwongozo Halisi wa Islam Ahmadiyya tarehe 26 Februari mwaka 2021. Kumbuka msikilizaji kwamba katika kipindi kilichopita ilikuwa ni tarehe 12 Februari mwaka 2021 na nilikuwepo na wageni ambao bado wapo studioni. Mtazamaji na vile vile msikilizaji, mimi ni mwelekezi Joe Hakonga Junior na kufahamisha kwamba maswali ni 6 na Mbashiri Idi yupo pamoja na Mbashiri Adnan. Nimpe nafasi Mbashiri Idi naye pia akusalimu mtazamaji na vile vile msikilizaji.
Asante sana ndugu mfawidhi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ndugu watazamaji na ndugu wasikilizaji wote wapenzi, amani, rehma na baraka za Mwenyezi Mungu ziwe juu yenu nyote.
Karibu sana, asante sana. Karibu Mbashiri Adnan.
Asante sana ndugu mwelekezi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Amani na rehema na baraka za Mwenyezi Mungu ziwe juu yenu ninyi nyote pia.
Asante. Bila ya kupoteza muda, swali la kwanza moja kwa moja naelekeza kwake Mbashiri Idi. Kwa nini Hadhrat Mirza Ghulam Ahmad wa Qadian alitoa madai ya kupokea ufunuo na madai ya kuwa Imam Mahdi na madai ya kuwa Masihi aliyeahidiwa na madai ya kuwa mithili ya Mtume Mtukufu Muhammad? Hatua kwa hatua, tupe dalili nyingine pia.
Asante sana ndugu mfawidhi. Awali ya yote naomba kuwarejesha kidogo kisengere nyuma, kwa sababu tunachofanya hivi leo ni kuendeleza kipindi kilichopita cha kuwajibu wana Al-Huda waliotoa madai yao ambayo yalijengwa juu ya barafu kuhusiana na jumuiya tukufu ya Waislamu Ahmadiyya, ambayo ni madai ya kizushi yaliyokuwa na lengo la kuharibu jina la Masihi aliyeahidiwa ambaye pia ni Imam Mahdi, na pia kuleta uporojo kwa wale ambao wanafuata ukweli wa kutafiti juu ya jumuiya ya Waislamu Ahmadiyya na kupata kina chake waweze kujiunga na jumuiya ya Waislamu Ahmadiyya. Kwa taarifa ya wasikilizaji wote pamoja na wale ambao ni watazamaji, ninapenda sasa kurejelea swali ambalo umeuliza. Daima manabii wa Mwenyezi Mungu hutoa madai yao sawa na amri ya Mwenyezi Mungu na wala hawatoi madai hayo sawa na utashi wao. Kama alivyosema Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani tukufu, Fata'ala Allahu al-malikul haqq wala ta'jal bil Qur'ani min qabli an yuqda ilayka wahyuhu wa qul rabbi zidni ilma. Ni tafsiri yake ni hii kwamba basi atukuzuaye ni Mwenyezi Mungu mfalme wa haki, wala usifanye haraka kwa Qur'an kabla haujamaliza kufikia ufunuo wake, na uombe Mola wangu nizidishie elimu. Kwa nini Mwenyezi Mungu alimfundisha mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam dua hiyo kama mtume sallallahu alaihi wasallam tayari alijua kila kitu? Dua hii maana yake ndiyo hiyo tu kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifundishwa na kuelimishwa na Mwenyezi Mungu hatua kwa hatua, na Qur'ani tukufu pia iliteremshwa polepole katika muda wa miaka 23, na hii ni kawaida ya Mwenyezi Mungu. Vivyo hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakujua kuwa yeye ni khatama nabiyin, yani mbora wa manabii wote, hadi miaka 18 takriban kutoka mwanzo wa unabii wake.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na Mwenyezi Mungu alimuelezea mtume wake sallallahu alaihi wasallam habari hii hatua kwa hatua. Hii pia ni sababu moja kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii anamtaja Nabii Ibrahim alayhi salam kuwa mbora wa wanadamu wote. An Anas ibn Malik qal jaa rajulun ila Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam faqala ya khairul bariyya, faqala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam dhaka Ibrahim alayhi salam. Tafsiri yake ndiyo hii, imesimuliwa na Hadhrat Anas bin Malik radhiyallahu anhu kuwa mtu akamjia Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam na kusema, ewe mbora wa wanadamu wote.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hapo akasema Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, huyo ni Ibrahim, amani ya Mungu iwe kwake. Basi hapo imethibitishwa wazi ya kwamba kutoa madai hatua kwa hatua si makosa, bali ni sifa ya manabii wa Mwenyezi Mungu na ni dalili ya ukweli wao. Kwa hivyo, ndugu wasikilizaji wote na watazamaji, faidikeni kwa kujua kwamba ndio ukweli wa mambo ambao ni kinyume na yale yanayotolewa kama madai ya wana Al-Huda TV. Asante sana wote.
Nashukuru sana maelezo yake Mbashiri Idi, likiwa ndo swali la kwanza.